Bana, tuko backstage kama nilivyokuambia, tutapiga story na wasanii kadhaa kadhaa hivi, tujue performance ya leo wamefanya vipi na nini, na mvua ilikuwa inataka kuathiri vipi. Moja kati ya wasanii ambao wamepata sifa sana leo ni Baba Levo. Baada ya Diamond kupanda juu stejini kama mnavyomsikia hapa anaimba, Baba Levo alipanda kwenye nyimbo yao ya Amen, au sio? Diamond amezungumza vitu vingi sana tena emotional, akiwa anamaanisha Baba Levo ndo msanii mwenye hela nyingi, ndo mtangazaji pia. Diamond amesisitiza Baba Levo asifananishwe na mtu yoyote. So tuko na Baba Levo backstage, ataenda kutuambia ni kweli.
Maelekezo ya tajiri yafuatwe. Diamond Platnumz ananijua vyema. Kanitengeneza yeye mimi kutoka katika maisha mazito kuwa kwenye maisha mepesi ya kupata mahela na kuenjoy. Akitoa maelekezo watu wafate. Na nataka niwaambieni watu wote ambao wanamfananisha mjinga mjinga mwingine wote na Baba Levo wataingia kwenye shida kubwa hao wajinga wajinga, kwa sababu nitawapeleka maji marefu. Nitakuwa wakila anachokifanya wakifuata watajikuta hawawezi kununua hata tofali.
Sifa ulizopewa leo na Diamond, Baba Levo, unahisi unazo?
Zote ninazo. Kuna kitu gani ambacho wamesema sina?
Wewe una hela wewe?
Nitakosa hela mimi mdogo wangu, najenga gorofa, nina gari 4, nina wake wawili, nina kila kitu, nakosa hela mimi wewe? Nakosaje hela mimi?
Asa wake ni hela Baba Levo.
Sasa unawahudumiaje? Nina watoto 8. Nakosa hela mimi? Wewe acha ndugu yangu, Mungu ni mwema, tumesema Mungu ni mwema na namshukuru sana Diamond Platnumz kuendelea kunipa nguvu, kuendelea kuniweka kwenye nafasi, kuendelea kunibeba. Mungu amjalie. Na ndio maana yule aliyemdhulumu hela zake za private jet, nawaambia tutakuja kuingiza kwenye matatizo makubwa sana.
Za ndege.
Nitamfuata popote alipo, nitapambana naye popote, wa hapa nitamaliza naye hapa, wa huko mbele nitamfuata. Guy, hey, you can see me anytime from now in your country. You must bring back money of Diamond Platnumz.
Bilioni 4 ni hela nyingi sana.
Hela nyingi sana. Anachukua mpumbavu. Hey guy, bring back the money. Bring back the money. 4 billion is too much in Tanzania. It's not too much kwa Diamond Platnumz, lakini ni too much. Hey, bring back the money.
Baba Levo leo Diamond ameshuka na private jet, eh? Si ni moja kati ya watu ambao tumeenda kumpokea.
Yeah.
Lakini wakati tuna publish ile story, watu wamekataa bwana, wanasema sio private jet, kile ni kindege cha hovyo hovyo, ni kindege kidogo, hakina hadhi ya private jet.
Yeah.
Lakini sisi Manara TV tuliona ile ni private jet.
Huyo mtu anayeongea cha ovyo ovyo anajua bei ya kuikodisha ile ndege? Hajui. Anajua gharama ambazo unatakiwa uzitumie kwa ajili ya kuipaisha ndege iruke angani kutoka Nairobi mpaka Tanzania? Hajui. Anajua thamani ya kupewa ndege uende nayo wewe peke yako na familia yako? Hajui. Kwa mtu ambaye hajui chochote, achana naye. Diamond Platnumz anafanya vitu ambavyo wasanii wengine wameshindwa kufanya, na ndio maana wasanii wameishiwa nguvu. Kawapeleka kushoto, kawapeleka kulia, kushoto, mbele, nyuma, akawatikisa. Sasa hivi wote kimya, yuko pale mbele, na kama mkubwa tutamheshimu kama mkubwa. Yes.
Wakati uko kwenye stage, nyimbo ilipoisha ulisema nakushukuru sana baba yangu.
Yeah.
Ni kauli ambayo iliwashangaza watu wengi sana.
Yeah.
Baba yako kivipi?
Diamond Platnumz ni baba mzee mlezi, kwa sababu ananilea, ananisaidia, ananitumikia, napata mahela, maisha mengine yanaendelea.
Lakini unamzidi umri.
Mimi naona Diamond, naona kama Diamond yeye ndo ananitumikia mimi sana kuliko mimi kumtumikia yeye. Mahela yake mengi nachukua mimi, anatafuta huko, anakuja ananipa. So ni mzee wangu. Kama unaona inakukera nenda mahakamani. Yeah.
Lakini unamzidi umri sasa Baba Levo.
Ya, haisaidii kitu. Mtu akishakuwa na hela ni mzee huyo. Mzee wako huyo, faza.
Sasa Baba Levo, tumalizie hii. Juzi nimeona bana huko kwenye picha moja kati yako wewe, Harmonize, Rayvanny, nadhani na bosi mmoja hivi. Ile picha imeenda viral sana, wakasema Baba Levo tangu aanze kumtukana Harmonize na nini amejishusha. By the way, pia ulisema unatamani sana kumkutanisha Harmonize na Diamond warudi kama zamani, kwa sababu Harmonize ni kijana wa Diamond.
Mimi nachoamini ni kwamba Harmonize na Diamond, hiyo chuki iliyopo kati ya Harmonize kwa Diamond itaondoka, kwa sababu Diamond amemsaidia Harmonize mpaka pale alipofika. So sisi kama binadamu tunatakiwa tukae kwenye kuhakikisha magomvi yanaisha, sio kwenye kupampu zaidi. Diamond ashamuonesha Harmonize kama yeye ni mkubwa kiasi gani, kashachukua matuzo mbele yake, kashafanya kila kitu ambacho Harmonize akifanya itajikuta anatumia hela nyingi, atafilisika kwa kufuata vile ambavyo Diamond anafanya. Bora a concentrate na mambo yake zaidi, na mimi ndo nilichomshauri. Yeah.
Lakini ushawahi kukaa na Harmonize ukamwambia?
Kutana naye.
Nilivyokutana naye ndo nilivyomwambia hivyo. A concentrate zaidi na mambo yake, aachane na Diamond Platnumz kwa sababu haya ni maji marefu. Akiyafuata anaweza kujikuta anafilisika. Yeah.
Kwenye hii list ya wasanii ambao wako Bongo kama Marioo, tuseme kina Harmonize na nini, Diamond amesema msimfananishe Baba Levo na mtu yote kabisa. Kwenye hiyo list unahisi hakuna mtu ambaye unaweza kufanana Marioo bwana?
Hawaniwezi. Nani ana hela kunizidi? Hela gani Marioo nayo? Ana hela gani?
Anaishi pazuri.
Wewe ukitaka Marioo kujua kama hana hela au huyo Harmonize au nani, tukusanywe sehemu moja tena tukaulize wote salio benki. Message ije ya salio.
Baba Levo.
Tulia mdogo wangu. Nakwambia don't touch me.
Baba Levo.
Usiniguse. Twende tukaulize salio. Bas.
Marioo unajua anapoishi?
Nasema hivi, twende tukaulize salio, that enough. Kama una hela twende tu mguu kwa mguu, twende sehemu tuulize password, weka password, na mimi niweke password, message ya hela ije.
Pesa zipo.
Babu, watafute waulize. Sitaki wewe wajinga wakubwa.
Bana, by the way tulikuwa na Baba Levo tukizungumzia moja kati ya kitu ambacho kimetokea pale stejini muda sio mrefu, msanii kama Diamond Platnumz amempandisha Baba Levo na kumappreciate, na Diamond amekataa kabisa Baba Levo asifananishwe na msanii yoyote yule. Behind the camera iko mwanangu sana ambaye kila siku tuna shine, tuna look good, SSB the graphics.